Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, ikiwa ni tarehe safi kabisa. Tarehe leo achazi, mbona nasahau tarehe tena, inakuwaje? Leo ni tarehe 26 bwana. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2020. Ama kwa hakika naitwa Kivumbi maarufu. Ukinicheki hivyo itakuwa haujakosea katika mitandao yote, lakini niseme tu na kualika tuwe sote katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo ili mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini kwa asubuhi hii tayari na gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Jamvi la Habari. Nikualike na karibu sana ili tuwe pamoja mpaka mwisho wa magazeti haya. Nikianza na gazeti la Jamvi la Habari asubuhi hii, nianze moja kwa moja na habari iliyobeba uzito mkubwa kabisa asubuhi ya leo. TAKUKURU yatoa makakucha rushwa uchaguzi mwaka huu. Ni ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari likiwa linakuhabarisha hivyo asubuhi hii ya leo. COVID-19, dunia yazidi kumuiga JPM ni katika kupunguza masharti kipindi hiki kunusuru uchumi. Japani yatangaza kuondoa hali ya hatari kuanzia jana. India ruhusu safari za ndege za ndani licha ya maambukizi kuendelea kuwepo. Afrika Kusini kulegeza masharti kuanzia Juni mosi. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili la Jamvi la Habari linakupa habari hiyo kwa undani zaidi. Waziri Kamwelwe asikiliza kero wadau wa usafirishaji, ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili nalo litakupa habari nyingi na kwa upana kabisa. Gazeti hili likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo, bila shaka utakuwa utajipatia nakala na utapata habari kwa undani. Gazeti Habari Leo asubuhi linaandika polisi Dar yaua 7 kwa tuhuma za ujambazi. Katika majibizano ya risasi polisi walifanikiwa kuwapiga risasi na kuwajeruhi, kuwakamata na kuwakimbiza hospitali ya taifa ya Muhimbili, na walipofikishwa madaktari walithibitisha kuwa wamekufa kutokana na majeraha. Ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili mtazamaji litakupa kile ambacho kimeendelea. Kutojifungia ndani kwa corona, serikali ngangali ulipaji madeni. Ukurasa wa 2. Kutojifungia ndani kwa corona, serikali ngangari ulipaji wa madeni. Ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili nalo litakupa bila shaka. Mtambo mpya wa kupima saratani kuokoa shilingi bilioni 5. Ukurasa wa ndani wa 2 utapata kujua bila shaka. Wafanyabiashara wa vitunguu Kenya wafurahia makubaliano mipakani. Utapata kusoma ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili bila shaka. Tusipuuzie tahadhari ya corona, asema Ummy Mwalimu. Waziri wa afya, maendeleo ya afya, jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu akizungumza na madereva katika maabara ya taifa ya afya ya jamii Mabibo jijini Dar es Salaam hapo jana. Na hapa kuna habari picha inayomuonyesha pia Waziri Ummy Mwalimu. Gazeti hili la Habari Leo likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV bila shaka utapata kulisoma kwa uzuri. Gazeti la Nipashe linatupasha asubuhi ya leo, kesi ya mbunge na houseboy yaanza kuunguruma kortini. Ikawaje? Nini kilitokea? Basi jipatie ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili, bila shaka utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Msajili avipa utaratibu vyama kuelekea Oktoba, avikumbusha mambo muhimu ya kuzingatia kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu. Ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza kwa uzuri bila shaka, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Polisi da walivyoua watuhumiwa 7 ujambazi. Ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili nalo litakueleza kwa uzuri. Mashirika nane ya ndege za nje kuanza safari. Ukurasa wa 4 pia wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza. Na hapa kuna habari picha inaonyesha wakazi wa Kitunda Kivule nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam wakichuna mbuzi kwa ajili ya kitoweo cha sikukuu ya Eid al-Fitri hapo jana. Gazeti hili litakupa Simba kamili kwa ubingwa. Ukurasa wa 24 wa ndani wa gazeti hili nalo litakujuza kwa uzuri. Gazeti hili likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo, itakuwa nzuri kabisa tarehe 26 Jumanne. Idi tatu au inakuwaga mwisho mbili tu. Idi tatu.
Gazeti la Mwananchi asubuhi linaandika nafuu ya sukari nchini yaja, uzalishaji katika viwanda vya ndani waanza, waziri asisitiza haitakiwi kuonekana upungufu. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza kwa uzuri kabisa mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo. Idi yasababisha corona, yasaulisha corona da, wafanyabiashara wachekelea. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili, na hapa kuna habari picha inaonyesha wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa katika ufukwe wa Coco Beach kusherekea sikukuu ya Idi al-Fitri hapo juzi. Waislamu kote duniani washerekea sikukuu hiyo kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na gazeti hili pia linakujuza ukurasa wa 5 wa ndani nini kilitokea, basi jipatie nakala. Polisi waua 7 wakiwatuhumu kuwa majambazi. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili nalo linaandika kwa uzuri kabisa. Katika ukurasa wa mbele siku hii gazeti la Mwananchi nalo linaeleza madaktari wataja maeneo matatu hatarishi kuvaa barakoa. Ukurasa wa 2 wa ndani wa gazeti hili mtazamaji unakupa kwa uzuri kabisa asubuhi hii ya leo. Vyama vyajitoa katika uchaguzi mkuu vya farakana. Ukurasa wa 8 wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza kwa uzuri. Rage adakwa na TAKUKURU Tabora akidaiwa kutoa rushwa kwa wajumbe CCM. Gazeti hili linakujuza asubuhi ya leo mtazamaji wa Jamvi Online TV, ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Mtanzania nikihitimisha nalo ukurasa wa mbele nalo linaandika siku ya leo kuelekea uchaguzi mkuu, Rage adakwa na TAKUKURU adaiwa kufanya vikao kushawishi wapiga kura, aeleza hali ilivyokuwa hadi kukamatwa kwake. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linaandika TAKUKURU yasema wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 waache kujipitisha na kuanza kampeni kabla ya wakati. Gazeti hili linaandika mwanamama atangaza kuwania urais Chadema, ukurasa wa 4. Ni nani huyo, imekuwaje? Gazeti hili linakupa kwa undani kabisa siku hii ya leo. Zungu ataka teknolojia kutibu tope sumu migodini. Gazeti hili linaandika ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili. Nalo kukiwa kuna habari picha hapa inaonyesha mazishi ya meneja rasilimali watu wa kampuni ya New Habari 2006 Travena Mwaimu na wafanyakazi wengine kuna wafanyakazi wengine hapa wakiwa wanaweka mashada ya maua katika wakati wa mazishi ya aliyekuwa mshauri wa masuala ya utawala wa biashara na wa kampuni hiyo Benjamin Muhina, Dar es Salaam. Aha, aliyefariki ni Benjamin Muhina, lakini anayeweka shada hapa ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya New Habari. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Haya, gazeti hili likiwa lina muonekano huu mtazamaji wa Jamvi Online TV bila shaka asubuhi hii ya leo. Kwa kurasa za mbele nimehitimisha hivyo, na sasa nigeuke katika kurasa za nyuma asubuhi hii, nazo zikiwa zinaeleza nini kimichezo zaidi, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Gazeti la Jamvi la Habari Sport nalo likiwa lina habari Haji Manara na Ruiz hawaridhishwi mechi kuchezwa bila mashabiki. Gazeti hili utapata kusoma Luis Enrique, utapata kusoma gazeti hili linakupa kwa undani kabisa. Beki wa zamani na katibu mkuu wa Yanga afariki dunia, ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili. Huwezi kutafuna karanga na kupiga mruzi, asema Mgunda. Gazeti hili linaeleza bila shaka. Van Dijk ana bahati hakukutana na Balala Drogba, asema Barak, Michael Barak, kama unamkumbuka vizuri alikuwa mchezaji wa Chelsea. Anasema hivyo. Gazeti hili pia nalo litakupa kwa makala safi kabisa, mfahamu mwanamuziki Davido kwa undani zaidi, ukurasa wa 23 wa ndani wa gazeti hili linakupa kile kilichoandikwa. Gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, linaandika Yanga kupimwa afya leo. Buriani Lawrence Mwalusako, mwanasoka wa zamani wa Yanga na Pan Africa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Lawrence Mwalusako amefariki dunia jana na anatazamiwa kuzikwa Mbeya Alhamis. Gazeti hili linaandika hivyo, utapata kusoma ukurasa wa ndani. Haya, Rage akamatwa kwa tuhuma za rushwa, gazeti hili linaandika hivyo asubuhi ya leo. Kocha Barcelona amtaka Neymar, ukurasa wa 22 wa ndani wa gazeti la Habari Leo nalo linaandika kwa ukurasa wa nyuma.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka ukilipatia nakala basi itakuwa vizuri kabisa. Pumzika kwa amani. Mwalusako alivyozuia majonzi mazito Yanga. Na hapa naona kuna habari picha inayomuonesha hayati beki kisiki wa zamani wa Yanga Lawrence Mwalusako, enzi za uhai wake akimkabidhi Mrisho Khalfan Ngassa jezi alipokuwa amerejea Jangwani Mei 20 mwaka 2013 akitokea kwa mahasimu wao Simba. Simba kamili kwa ubingwa. Majembe yote ndani, daktari asema yamekamilika kwa lolote uwanjani. Huku basi utajipatia nakala mtazamaji wa gazeti wa Jamvi Online TV, gazeti la Nipashe asubuhi hii ya leo bila shaka. Haya, gazeti la Mwananchi nalo michezo linaandika Mwalusako ameacha mengi ndani na nje ya soka. Gazeti hili linaandika hivyo asubuhi ya leo, utapata kujisomea ukijipatia nakala. Makocha waweka matumaini yote kwa Simbu na Fairuna, wanariadha hawa kama unawajua vizuri, wanakimbia kuliko farasi wa Tanzania na wapo katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Kama utakuwa una rekodi yao nzuri kabisa utakuwa unaipatia. Gazeti la Mwananchi michezo asubuhi iko hivyo. Haya, nikitimisha na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu asubuhi ya leo linaandika nyota Yanga kuwekwa kiti moto. Gazeti hili linaandika hivyo. Azam FC yafunga mtambo wa kisasa uwanjani. Gazeti hili linaandika hivyo, ukurasa wa 22 wa ndani wa gazeti hili utapata habari zote. Hemedi atamani kuwa mtangazaji. Gazeti hili nalo linaandika mara mwanamuziki, mara mwigizaji, sasa mtangazaji. Kunakoelekea ndo maisha, utafanyaje? Haya, gazeti hilo lilikuwa lina habari hizo na tukiwa tumehitimisha hivyo kimichezo na burudani, lakini kwa sasa nije na kibonzo ambacho kama kawaida mzee baba huwa anakuwa na mambo mbalimbali. Mzee baba yeye harakati zake kila siku hakosi kuwa na jambo. Leo ana jambo gani mzee baba? Ngoja tumtazame. Mzee baba leo ana jambo hapa, anaandika yuko na rafiki yake kitambi kikubwa. Mzee baba ananenepa sasa hivi. Hivi na katuni kumbe huwa wananenepa. Unaona bwana? Mzee baba ananenepa sasa hivi anapendeza. Sasa mzee baba yuko na rafiki yake, rafiki yake anamueleza hapa. Anamwambia Petro, Petro amefungwa gerezani. Mzee baba anauliza amekosa nini? Basi huyu rafiki yake anamwambia nasikia wiki iliyopita amekamatwa uwanja wa ndege na unga. Basi mzee baba anasema da, kweli hii awamu ni noma. Mazungumzo yanaendelea. Mzee baba anasema sasa, anatoa hitimisho kama kawaida yake. Na waifu pale dukani kwake anauzaga unga. Na waifu pale dukani kwake anauzaga unga wa sembe. Sasa si atafungwa? Basi rafiki yake anasema hivi wale wa vyeti kwenu walipita kweli? Huyo ndio mzee baba. Asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV, ni kushukuru sana kwa asubuhi hii ya leo kuweza kuungana nasi katika magazeti mbalimbali katika yale yaliyotufikia. Nizidi kukushukuru, endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Mimi naitwa Kivumbi Maarufu. Asante kwa Chazi nyuma ya kamera ameweza kufanya tumezidi kuonekana. Asante kwa crew nzima pia ambayo inasababisha asubuhi hii kuweza kuyapata magazeti. Kwa wakati mwingine, bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.